Wanadarasa wenzangu, hamjambo?
Hatujambo.
Wapendwa watu wa Mungu mnaotusikiliza, mwezi Desemba mwaka jana tulijaliwa kuwa na somo lililotufundisha jinsi Mungu anavyoweza kutuletea msaada wa kutuzuia tusitende dhambi. Darasa, mnalikumbuka somo hilo?
Ndiyo.
Liliitwaje?
Ni nani Abigaili wako?
Semeni kwa sauti mpaka Zanzibar na Iringa nao wasikie.
Ni nani Abigaili wako?
Haya, nimeombwa na wasikilizaji wengi kulirudia somo hili, nami nimekubali. Na maombi yao yanalenga kwamba tuwe makini kumfahamu Abigaili wetu ili atuzuie tusitende dhambi.
Amen.
Somo hili la Abigaili tunalipata katika maandiko matakatifu, katika Agano la Kale, katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 25. Nimesema kitabu gani darasa?
Samueli ya kwanza.
Sura gani?
Sura ya 25.
Kiko katika agano gani?
Agano la Kale.
Na Agano Jipya linatuambiaje kuhusu maandiko? Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16. Darasa, si mnakumbuka fungu hili, sio?
Ndiyo.
Linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Naam, neno linahusu nini darasa?
Kila andiko.
Kila nini?
Kila andiko Lenye pumzi ya Mungu.
lenye nini? Aha.
Lafaa kwa mafundisho.
Lafaa kwa nini?
Lafaa kwa mafundisho.
Na kwa nini?
Na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Na kwa kufanya nini?
Na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Na kwa nini?
Na kwa kuwaongoza.
Na nini tena?
Na kwa kuadibisha katika haki.
Hebu nirudieni mpaka Mbagala nao wasikie. Sijalisikia vizuri. Na kwa nini?
Na kwa kuadibisha katika haki.
Basi mpendwa msikilizaji, kama unayo Biblia yako, bila kupoteza muda, fuatana nasi ufungue kitabu hicho cha
Samueli ya kwanza.
Sura gani?
Sura ya 25.
Ufungue kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 25. Maana hapo ndipo lilipo somo letu la leo. Tutaanza kusoma lile fungu la pili na kuendelea hadi fungu la 33. Hatukuwahi kusoma andiko refu kama hili la leo, lakini leo tutathubutu. Leo tutafanya nini darasa?
Tutathubutu.
Naam, tuanze na ile fungu la pili basi. Msomaji.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli.
Hebu twende taratibu. Na huko Maoni?
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na mali yake katika Karmeli.
ambaye Na yule mtu?
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana.
Alikuwa Mwenye nini?
mkuu sana. Mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000.
Wapendwa, kuna shule ya kupitia katika andiko hili tunaloanza nalo. Hapa anatambulishwa mtu mwenye mali, na mali hii inampelekea mtu huyu kupewa sifa ya ukuu. Naye mpaka atajwe hapa alikuwa akifanya nini?
Naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli.
Unaona wapendwa, waweza kuwa mtu mkuu hata kwa kumiliki kondoo tu au kumiliki mbuzi, ukawa mkuu tu.
Kweli kabisa.
Sasa endelea kunisikiliza. Hapa neno alijasema kuwa ukuu wa huyu jamaa yetu uliambatana na hekima au kumcha Mungu. Hili huenda tukalifahamu mbele kwa mbele kama rafiki zangu wa mitaani kwetu wajisemeavyo mbele kwa mbele.
Amina.
Itoshe tu hapa mwanzoni kusema ukuu wa mwenzetu huyu ulitokana pengine na kumiliki kwake kondoo na mbuzi wengi. Hilo likampa ukuu.
Sawa kabisa.
Na ukumbuke mtu wa Mungu unayenisikiliza, mpaka Biblia iseme juu ya wanyama hawa wawili, kondoo na mbuzi, ni kukutaka nawe pia uwe na masikio ya kiroho kufahamu tabia ya wanyama hawa. Maana Yesu naye alisema mwishoni atakuja na atafika kwa kazi ya kuwabagua watu kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kwa hivi katika maisha yako ya kiroho usijekuwa unamiliki kondoo ama mbuzi, kumbe ni kwa tabia yako kuwa kama wanyama hao. Kuna kuanguka na kuna kuinuka, kutegemeana na jitihada zako za kumtafuta Mungu wako. Ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, hakika utampata, nawe utaishi kama kondoo wa malisho yake. Lakini usipomtafuta na kumpenda kwa kiwango alichokiweka, utawekwa kwenye kundi la mbuzi.
Ni kweli mwinjilisti.
Yeah.
Tunaanza na mtu tajiri huyu mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, na sasa yumo katika kazi ya kuwakata manyoya kondoo zake huko Karmel. Fungu la 3.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali.
Aliitwa nani?
Aliitwa Nabali.
Endelea.
Na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Kumbe huyu jamaa alikuwa ameoa. Endelea.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso.
Na huyo mwanamke
alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso.
Alikuwa mwenye nini?
Alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso.
Oho, si tu kwamba alikuwa ni mwenye akili njema, kumbe pia alikuwa ni wa namna gani?
Mzuri wa uso.
Naam, darasa mmesikia?
Ndio.
Haya, kama huyu mwanamama mkewe Nabali alikuwa mwenye akili njema, je, ndivyo na mume wake alivyokuwa pia mwenye akili njema? Msomaji.
Bali yule mwanamume alikuwa hana adabu.
Alikuwa Aha.
hana adabu. Tena mwovu katika matendo yake.
Hii ya leo nayo.
Lo, makubwa hayo.
Wapendwa, hapa tujifunze kitu. Kuwa mkuu ni kitu kimoja. Kuwa na adabu ni kitu kingine.
Okay.
Huyu jamaa yetu alikuwa ni mkuu ndio, na alikuwa akikata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Sawa. Lakini neno linasema mwanamume huyu
alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake.
Darasa, hiyo ni habari njema kwa wanaume?
Hapana.
Maandiko haya. Sawa.
Enyi waume wenzangu, tuchunge sana tabia zetu. Mungu ametupa wengi wetu ukuu. Ukuu katika maeneo mbalimbali, katika nyanja mbalimbali.
Amen.
Kama umeoa na una mji, wewe ni kichwa, unaitawala nyumba yako. Ukuu huo.
Tuambie mwinjilisti.
Wewe pengine ni kiongozi unayeliongoza kanisa la Mungu, ukuu huo. Wewe pengine ni kiongozi unayeiongoza kampuni au shirika fulani, liwe la watu binafsi au la umma, ukuu huo.
Aha.
Changamoto kwako ni nini? Je, unapokuwa unawakata manyoya ya kondoo zako, wafanya hivyo ukiwa na adabu?
Hapo sasa.
Nazungumza kwa jinsi ya kiroho. Je, wafanya hivyo ukiwa na utu wema machoni pa Mungu?
Tufundishe mwinjilisti.
Je, watu wakuzungukao, hasa wafanyakazi walio chini yako, au mke wako, au watoto wako, au majirani zako, je, watu hawa wanakushuhudia wewe kwamba ni mtu mkuu uliye na adabu? Au wewe ni yule mwenzake Nabali, kwa maana kwamba huu mkuu ndio, lakini una adabu na huu muovu katika matendo yako? Fungu la 4.
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake.
Daudi akasikia kuwa huyu Nabali, huyu mwanaume ambaye hana adabu na ni mwovu katika matendo yake, hivi sasa yuko katika nini?
Katika kuwakata manyoya kondoo zake.
Fungu la 5.
Daudi akatuma vijana 10.
Akawaambia nini?
Akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mumsalimie.
Na watumeni mpaka huko Karmeli aliko ili
mumsalimie.
Sio kumwendea na kumleta hapa, ni nyinyi mwende mkamsalimie. Sawa sawa darasa?
Ndio.
Fungu la 6.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia.
Hivi ndivyo mtakavyomsalimia. Mtamsalimiaje?
Amani na iwe kwako.
Aha.
Na amani nyumbani mwako.
Aha.
Na amani kwa wote ulionao.
Fungu la 7. Salamu zinaendelea kwa niaba ya Daudi.
Nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya ya kondoo zako.
Aha.
Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru wala hatukuwakosa kitu wakati wote walipokuwepo huko Karmeli.
Ni kusema tumewatendea wema. Fungu la 8.
Waulize vijana wako nao watakwambia.
Waulize vijana wako na watatushuhudia kuwa haya tuyasemayo ni kweli tupu. Kwa hiyo
basi wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri.
Tumekujia katika siku gani?
Tumekujia katika siku ya heri.
Naam.
Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi.
Mimi mwanao Daudi sisemi uwape pesa, wala sisemi walipe ujira kwa kukulindia mifugo yako huko nyikani, bali nakusihi.
Na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi.
Darasa limesikika na kueleweka hilo?
Ndiyo.
Fungu la 9.
Basi walipofika wale vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno yote kwa jina la Daudi.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Daudi.
Kisha Fungu la 10.
wakanyamaza.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema.
Akasemaje?
Huyu Daudi ni nani?
Ama
na mwana wa Yese ni nani?
Oho.
Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Shari imeingia. Darasa mmelisikia hilo vema?
Ndiyo.
11.
Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatoa manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
Nabali huyo, Itawezekanaje bwana?
Haiwezekani.
Fungu la 12.
Basi vijana wake Daudi wakageuka, wakaenda zao, wakarudi, nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote.
Fungu la 13.
Kisha Daudi akawaambia watu wake.
Akawaambiaje?
Haya, jifungeni kila mtu upanga wake.
Nini?
Jifungeni kila mtu upanga wake.
Aha.
Nao wakajifunga kila mtu upanga wake.
Daudi naye?
Daudi naye akajifunga upanga wake.
Aha.
Nao wakapanda nyuma yake Daudi wapata kama watu 400.
Kama watu wangapi?
Kama watu 400.
Aha.
Na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Ni kusema jumla yao ilikuwa wapata watu 600. Fungu la 14.
Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali akasema.
Akasemaje?
Tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Naye akawafanya nini?
Naye akawatukana. He.
Fungu la 15.
Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara.
Ushuhuda huo aliokuwa umeusema Daudi kumwambia Nabali, waulize vijana wako. Sasa darasa.
Ndiyo.
Endelea na ushuhuda msomaji.
Wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa nao mavueni.
Fungu la 16.
Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo.
Daudi na watu wake. Fungu la 17.
Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu imekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa.
Kwa kuwa
Kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
ni mtu wa namna gani? Fungu la 18.
Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyiziwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
Aha. Na nini kingine? Na nini? Na nini? Na nini tena? Na nini? Aha.
Akavipakia vitu hivi juu ya punda.
Akavipakia wapi?
Akavipakia vitu hivi juu ya punda.
Darasa, tuko pamoja?
Ndiyo.
Fungu la 19.
Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali.
Amwambie halafu iwe shari.
Hapo sasa.
Fungu la 20.
Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta.
21.
Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote katika mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema.
Alikuwa amesemaje? Nimejitabisha bure, nilitarajia mema, kumbe sasa nalipwa mabaya. Fungu la 22.
Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi.
Ni kusema labda kusipambazuke, lakini kukipambazuka basi ujue Nabali hatakuwa hai wala yoyote katika familia yake, kwamba ni mkewe ni kifo, kwamba ni mtoto awe mvulana au msichana, wote ni kifo. Fungu la 23.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, akafanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi.
Atafutacho mwanamama huyu ni kuepusha shari sasa, ni kusalimisha maisha ya watu wa nyumbani mwake, akiwemo yeye mwenyewe, akiwemo mumewe na watoto wao. Fungu la 24.
Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
Akasemaje?
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Fungu la 25.
Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa.
Usimwangalie nani?
Usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali.
Kwa maana
Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
nini? Kama sikusikia vile.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Fungu la 26.
Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali.
Hotuba ya mwanamama ikaishia hapo. Tayari alikwisha mhubiri Daudi, na sasa ametoa wito akimwambia, Bwana wangu, leo lini darasa?
Leo.
Naam, leo kama utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu wa Israeli, usiufanye mgumu moyo wako. Darasa, nani asemaye kuwa wanawake hawawezi kuhubiri?
Hapo sasa.
Haleluya darasa.
Amen.
Wito ulipotolewa, Daudi akajibuje? Fungu la 32.
Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Fungu la 33.
Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
Haya mafungu mawili ya mwisho ni muhimu sana, na ndipo lilipo somo letu la leo. Na kwa jinsi basi, hebu tuyasome tena masikioni mwenu wasikilizaji wetu, ili miasikie upya na kila mmoja wenu akae mkao wa kutafakari hapo tutakapoanza kuyachunguza. Wafalme ya Kwanza sura 25 fungu la 32, msomaji.
Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Fungu la 33.
Na ibarikiwe busara yako.
Ibarikiwe nini darasa?
Na ibarikiwe busara yako.
Msomaji.
Na ubarikiwe wewe Uliyenizuia hivi leo nisimwage damu.
Wewe uliyefanya nini? Uliyefanya nini?
Uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
wala Wapendwa, ufupi wa kisa hiki ni kwamba Daudi kupitia kwa vijana wake 10. Vijana wangapi darasa?
10.
Wangapi?
Vijana 10.
Alifanya mawasiliano na Nabali, mtu atajwaye na Biblia kuwa
alikuwa na mali, hakuwa na adabu.
lakini Hapo tunaenda sawa sawa.
Nabali, nimemtaja nani darasa?
Nabali,
Naam, Nabali alikuwa ni mtu mwovu na mpumbavu. Hata Abigaili ambaye ni nani?
mkewe,
Mwanamke ambaye amesifiwa kuwa alikuwa
mwenye akili njema na uzuri wa uso.
na nini? Mwanamama huyu, mke wa huyu jamaa, akathibitisha akisema kwa habari ya mumewe kwamba
Kama lilivyo jina lake
nani darasa?
Nabali
Aha.
ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Na upumbavu? Darasa, na upumbavu?
na upumbavu anao.
Ndugu zangu, kabla hatujazama ndani ya somo letu, niseme mapema hapa, kama wewe ni mwenye mali, hilo ni sawa, lakini chukua tahadhari isijekuwa jina lako la kiroho ni nani darasa?
Nabali
Hapo itakapodhihirika mbinguni kwamba darasa
huna adabu na upumbavu unao.
na upumbavu, hilo moja. La pili ni hili, wengi wa akina mama, wengi wa akina nani darasa?
Akina mama
Wengi wa akina mama utawaona wakijibidisha sana kujipamba na kujiangalia katika vioo na kujipodoa kila siku, ili mradi tu waonekane
ni wazuri wa sura na waingiapo.
watokapo Hebu niwaulizeni ndugu wote mnaonisikiliza, baada ya kuwa mwanamke yeyote amejipamba na kujitazama katika kioo, nimesema baada ya nini darasa?
Baada ya kuwa mwanamke yeyote amejipamba Na kujitazama katika kioo.
Na kufanya nini? Swali, je, yupo katika wao atakayejiona kuwa ni mbaya wa sura darasa?
Hapana, Hayupo.
Yupo? Ni kusema kila mmoja wao
Ni mzuri wa sura.
Na huenda akajiona kuwa yeye ni mzuri wa sura hata kumzidi Sasa changamoto kwao ni nini basi?
Abigaili.
Ni hii: kwa kuwa wote ni wazuri wa sura, je, wote ni wenye akili njema kama Abigaili?
Hapana.
Ni kusema tayari hiyo ni nini katika uzuri wao?
Ni dosari.
Na kama mbele ya kioo wote wanajidhihirisha kuwa ni wazuri wa sura, je, yupo anayemuomba Mungu pale pale kwenye kioo akisema, ee Mungu, nakushukuru kwa uzuri wa sura ulionipa, sasa nakuomba unipe pia tabia njema, unipe akili njema sambamba na uzuri ulionipa? Yupo? Ni wangapi katika wanawake huomba hivyo kwa Mungu wawapo mbele ya kioo? Wapo?
Sina hakika mwinjilisti.
Darasa, hiyo ni nini kwa akina mama?
Ni changamoto.
Na hili si kwa akina mama peke yao, ni kwa wanaume pia. Sawa sawa darasa?
Ndiyo.
Sasa hizo ni salamu tu za kuanza kwa somo la leo ambalo tutalipa kichwa kiitwacho ni nani Abigaili wako. Rudieni darasa.
Ni nani Abigaili wako?
Semeni kwa mkazo zaidi. Semeni kwa sauti mpaka Zanzibar na Iringa nao wasikie.
Ni nani Abigaili wako?
Naam. Na kama tumeanza na salamu basi habari kamili ni ipi? Ni hii. Mafungu tuliyoyasoma yanawahusu watu watatu. Watu wangapi darasa?
Watatu.
Wa kwanza?
Nabali.
Wa pili?
Daudi.
Wa tatu?
Abigaili.
Naam. Tuanze na Nabali. Nabali alikuwa mtu mwenye nini darasa?
Utajiri.
Utajiri wa nini?
Utajiri wa kondoo wengi sana.
Na nini?
Na mbuzi pia.
Tuje kwa Daudi. Kwa upande wa Daudi, yeye pamoja na watu wake kama mlivyosikia, walikuwa ni watu wapatao Kwa ujumla wao walikuwa waangalifu sana kuhakikisha wanalinda mifugo ya nani?
600. Mifugo ya Nabali.
Wakahakikisha kuwa hakuna hatari yoyote ya kuwasogelea, iwe ni ya mbwa mwitu au mwanadamu mwizi. Kazi hii waliifanya kwa upendo na kwa wema na kwa kuwa walikuwa ni wacha Mungu. Na kwa hivyo basi hawakuwa wakitarajia malipo kutoka kwa Nabali, kwa vile hawakuwa wameingia naye mkataba, hawakuwa wamefanya naye majadiliano au makubaliano yoyote juu ya ujira kwa wema wao waliomtendea. Tuko pamoja darasa?
Ndiyo.
Walichofanya walikifanya na kwa nini?
kwa upendo Na kwa wema ni wacha Mungu.
Na kwa kuwa alikuwa Na wahenga wanasema tenda wema usingoje,
uende zako, usingoje shukurani.
Usingoje nini?
Usingoje shukurani.
Sasa ukaja wakati, ukaja nini darasa?
Wakati.
Ukaja wakati ambapo Nabali yuko katika kuwakata manyoya kondoo wake. Daudi naye kwa wakati huo huo akawa amepatwa na shida ya dharura, amepungukiwa na mahitaji muhimu. Twende pamoja darasa, asiwepo wa kuachwa nyuma. Na nimesema kulitokea nyakati ngapi?
Wakati mmoja.
Wakati ambapo Nabali
alikuwa akiwakata manyoya kondoo wake, akapatwa dharura.
na wakati huo huo Daudi Dharura ya nini?
Ya kupungukiwa mahitaji muhimu.
Na tukumbuke kuwa Nabali alikuwa tajiri ambaye angaliweza kuwasaidia na kibinadamu angalilazimika zaidi kuwasaidia hasa wale ambao
tajiri, wahitaji, wamemtendea wema Upendo.
na kumwonyesha nini? Haya, katika kipindi hicho cha dharura, kipindi ambacho Nabali alikuwa anakata manyoya ya kondoo wake, Daudi akaamini kwamba akimwomba msaada Nabali kutokana na wema aliyomtendea ataweza kumnusuru katika dharura hiyo. Hivyo basi akawatuma vijana wake wakaenda kuomba msaada. Wakaenda kwa namna iliyokuwa ya heri, si njia ya shari, wakitarajia kwamba Nabali atathamini fadhili alizofanyiwa na Daudi, angalau basi awape chochote. Jibu walilolipata likawashangaza. Nabali akamdhalilisha Daudi machoni pa vijana wake kwa dhihaka, akisema, msomaji,
Huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani?
Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Sivyo tu, Nabali akaendelea kubwata. Msomaji.
Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
Kwa maneno mengine hapa Nabali anasema, nyie vijana, huyo Daudi wenu darasa Baba yake naye mzee Yese
simjui. si jina linalojulikana.
Jina gani?
Linalotamkwa
miongoni mwa majina ya waheshimiwa.
Huyo naye baba mtu Na hata nyinyi mliotumwa na huyo Daudi na wala mlikotoka
simjui. siwajui, sikujui.
Na hata maneno ya Daudi wenu kwamba wachungaji wangu wamekuwa pamoja nanyi, wala hamkuwadhuru wala hamkuwakosa kitu wakati wowote walipokuwepo huko Karmel, hayo yote
hayaingii moyoni mwangu.
Ni kusema hebu niondokeni hapa mara moja, nisiwaone tena, maana mnanipa kichefuchefu bure. Tokeni hapa. Huyo ndiye nani darasa?
Nabali,
ambaye kwa jina hilo mkewe Abigail anasema mume huyu
na upumbavu anao.
Ni kusema majibu hayo aliyotoa yalikuwa
ni majibu ya kipumbavu.
Sasa piga picha hii kwa upande wa Daudi. Kwa upande wa nani darasa?
Kwa upande wa Daudi.
Daudi aliyekuwa Mkristo kama wewe, au ukitaka aliyekuwa Muislamu kama wewe. Ninayo furaha kuu mbele za Mungu. Darasa hili ni kwa watu wote, Wakristo
na Waislamu pia.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliye Mkristo, nikualike pia upige picha hiyo hiyo, umuone Daudi katika dhehebu lako. Umuone nani darasa?
Daudi wa dhehebu lako.
Naam, Daudi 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 Daudi
Mkatoliki, Msabato, Mbaptisti, Mluteri, Mpentekoste, Mwanglikana, Mwanglikana, Methodist, Mennonite, Mashahidi wa Yehova, wa dhehebu liwalo lote.
Daudi Daudi gani? Daudi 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 Tuendelee. Huyu Daudi katika uchamungu wake akacharuka, akafanya nini darasa?
Akacharuka.
Namna gani?
Akacharuka.
Akacharuka aliposikia kwamba darasa kwanza
amedharauliwa.
Wapi?
Masikioni mwa vijana wake.
Wapi?
Masikioni mwa vijana wake.
Pili,
baba yake naye amedhalilishwa.
Tatu,
wema wake wote na fadhili zake zote Nabali hakuvijali.
ehe, ehe, Kwa maneno mengine
hakuvithamini.
Na kwa jinsi basi Daudi akaona hata Mungu wake
amepuuzwa na Nabali.
Nini kifanyike sasa? Mkristo huyu aitwaye Daudi au Muislamu huyu aitwaye Daudi afanye nini cha kumpendeza Mungu wake? Afanye nini cha kumpendeza Mola wake? Daudi kwa kadiri ya kiwango cha uelewa aliyokuwa nao nyakati hizo akajiuliza, ikiwa sisi tulikuwa boma, lugha ya Wamasai rafiki zangu, ikiwa sisi tulikuwa boma usiku na mchana tukiwachunga kondoo wa Nabali, wala msomaji,
wala hatukuwadhuru, hatukuwakosa kitu wakati wote wachungaji wake walipokuwepo huko Karmeli pamoja nasi.
wala Nani darasa?
Wachungaji wake
walipokuwepo wapi?
Walipokuwepo huko Karmeli pamoja nasi.
Kumbe kwetu sisi kutwanga pilipili zake kwenye kinu, mshahara anaotupa sasa ni nini? Darasa jibuni kwa lugha mitaani.
Ni kukohoa.
Ndio mshahara.
Mshahara anaotupa sasa ni nini?
Ni kukohoa.
Hivi huyu Nabali mpumbavu huyu hanijui mimi Daudi ya kuwa ni mtu wa mafuta wa Bwana? Hanijui? Hivi mpumbavu huyu hanijui kwamba nina jeshi kubwa lenye nguvu, na kwa uchache wake nina wanaume wa shoka wasiopungua 400 mbali na 200 wengine ambao wanaweza kubeba shehena na huduma mbalimbali kwa ajili ya hawa 400? Ha, mpumbavu huyu. Hivi huyu Nabali hajui kwamba kwa mimi na majeshi yangu tukienda kumshambulia yeye na nyumba yake yote na watumishi wake wote tutakuwa tunamfanyia Mungu wetu ibada? Hajui? Darasa, hadithi njoo.
Utamkolea.
Aya.
Ndugu unayenisikiliza, Daudi aliporidhika kwamba mawazo yake ndiyo yaweza kuwa mawazo ya Mungu, Daudi aliporidhika moyoni mwake kwamba kumwangamiza mpumbavu huyu na mali zake na watu wa nyumba yake huko nako ni kumfanyia ibada Mungu, saa hiyo hiyo Mkristo huyu aitwaye Daudi, Muislamu huyu aitwaye Daudi, msomaji
akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake.
Fanyeni nini darasa?
Jifungeni kila mtu upanga wake.
Katika ile fungu la 13 andiko linasema,
nao wakajifunga kila mtu upanga wake.
Daudi naye
Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Wanakwenda wapi? Darasa.
Wanakwenda kumwangamiza Nabali.
Mtu ambaye jina lake linathibitisha kuwa
na upumbavu anao, asiye na adabu, asiye na shukrani.
mpumbavu mmoja ambaye pia ni mtu Nani kwa jina?
Nabali.
Kwa nini wamwangamize? Kwa kuwa Mkristo huyu, kwa kuwa Muislamu huyu aitwaye Daudi. Msomaji,
Alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote katika mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema.
Kwa hiyo akaazimiaje katika ile fungu la 22?
Fungu la 22. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi.
Na akaazimia kwamba hata mwache yeyote
katika wote walio wake, hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi.
Darasa, Mkristo huyu, Muislamu huyu aitwaye Daudi akaazimia kabisa kabisa ya kwamba jua likipambazuka asiwepo mtu hai aitwaye Na kwa kuwa azma ni kuangamiza nyumba yote ya Nabali, Daudi akasema jua likipambazuka
Nabali. watakuwa wameuawa, watakuwa wameuawa,
na wote walio wake hata mkewe Nabali aitwaye Abigaili
atakuwa ameuawa,
kwamba ni mtoto wa kiume au wa kike kukipambazuka
atakuwa ameuawa,
kwamba ni mjakazi au ni mtumishi wa kukata manyoya ya kondoo wake
atakuwa ameuawa.
Kwa hiyo wakaanza safari. Safari ya kwenda kufanya nini darasa?
Ya kwenda kuua.
Kuua waliko kudhania kuwa
ni kumfanyia Mungu ibada.
Swali, je, ni kweli kwamba Mungu alikuwa ameridhia ya kwamba Daudi na jeshi lake waende kumwangamiza mpumbavu huyu aitwaye Nabali, mtu ambaye hata mkewe kajisemea hadharani ya kuwa
kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo, maana na upumbavu anao.
Na waulizeni huko enyi watu wa Mungu, je, ni kweli kwamba Mungu alikuwa amemridhia Mkristo huyu au Muislamu huyu aitwaye Daudi kwenda kumwangamiza adui yake kwa kuwa tu amemlipa mabaya badala ya mema? Nisikilizeni watu wa Mungu. Kwanza nianze na neno hili katika Yohana sura ya 15 mstari wa 2. Nimesema kitabu gani darasa?
Yohana.
Sura gani?
Sura ya 15 Fungu la 2.
na fungu? Msomaji?
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Endelea na fungu la 3 msomaji.
Na hayo watayatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Darasa, mmelisikia hilo?
Ndiyo.
Nani msemaji?
Ni Yesu Kristo.
Anasema
saa yaja,
saa atakayodhania kila mtu awauaye ya kuwa
anamtolea Mungu ibada.
Asema nani?
Yesu Kristo.
Nasema watu wa Mungu nisikilizeni. Kuna Wakristo, kuna Waislamu kwa maelfu. Nasema Wakristo kwa Waislamu ambao ikitokea kwamba mtu amewakosea, mtu amefanya nini darasa?
Amewakosea.
Wanaanza kuhesabu wema waliomtendea mtu huyu, na kisha wanachoropoka hao kwenye Biblia ama kwenye Qur'ani kuyaendea mafungu ama aya watakazoziegemea katika kufanya uovu wao, wakisema tumeambiwa jino Na kama ni Muislamu atakimbilia aya za Qur'ani mradi tu ajifurahishe nafsini mwake kwamba tumeamrishwa kupigania dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa jino.
Huyo anakwenda mbio mbio, Mkristo kwa Muislamu anaenda wapi? Mbio za kwenda kufanya maangamizi yakiwemo ya kuchinja watu na kuwaua hata wasio na hatia. Kisa tulikuwa tunakwenda kumkomesha mpumbavu fulani aitwaye nani darasa?
Nabali.
Somaji rudia Yohana 16 lile fungu la 2 na la 3.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Na hayo
watayatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Hivyo basi, kwa kuwa saa ya Daudi ya kudhania kuwa kumuua Nabali mtu asiye na adabu, kumuua Nabali mtu mwovu, kumuua Nabali mtu kafiri, kumuua Nabali ambaye alimlipa mabaya badala ya mema ni kumfanyia Mungu nini darasa?
Ibada.
Basi Mkristo Daudi akajipa nguvu na tumaini moyoni mwake, akiamini ya kwamba Mungu yu pamoja naye katika mpango huo wa mauaji. Daudi huyu huyu akawa amesahau amri ya 6 katika zile amri 10 za Mungu, amri inayosema darasa?
Usiue.
Lakini ndugu mpendwa unayenisikiliza, Mungu alikwisha kusema katika Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 kwamba, msomaji,
Isaya 55 fungu la 8, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu.
wala njia zenu Kwa hiyo mawazo ya Daudi darasa
hayakuwa mawazo ya Mungu, hazikuwa njia za Mungu katika shauri hili.
na njia za Daudi Shauri gani?
La kwenda kumwangamiza mtu mwovu.
Mtu gani?
Mtu asiye na adabu.
Aha.
Mtu mpumbavu Nabali.
aliyeitwa Haya, ili idhihirike kama Mungu asemavyo kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Nini kilitokea basi? Nakumbukeni somo letu liko katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 25. Sasa tusome lile fungu la 14. Msomaji.
Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Akasema, Aha, naye bwana wetu. Fungu la 17.
Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda.
Hapo anaambiwa nani darasa?
Anaambiwa Abigaili, mke
Mkewe nani?
Mke wa Nabali,
wa Nabali, kijana
Anaambiwa na nani?
kijana mmojawapo
mmojawapo wa watumishi wa Nabali.
Wa nani? Endelea msomaji, kijana anasemaje kumwambia Abigail?
Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
Aha. La. Mambo hayo. Hebu ndugu msikilizaji, upige picha hii kwamba wewe ni boss. Wewe ni nani darasa?
Wewe ni bosi.
Na watumishi wako wanakuchora hivyo, ndio lugha ya mitaani kwetu. Watumishi wako wanakuchora hivyo. Tuko pamoja darasa?
Ndiyo.
Fungu la 18.
Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200
Aha. Mikate mingapi darasa?
200.
Na nini tena?
na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyiziwa tayari na vipimo 5 vya bisi
Aha. Aha. Bisi zile za mahindi, popcorn.
Ndiyo.
Aha.
na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
Naam. Akavifanyaje hivyo?
Akavipakia vitu hivi juu ya punda.
Akavipakia wapi darasa?
Juu ya punda.
Hebu kwanza tusimame hapo. Akili yangu inanipeleka kwenye miaka hiyo ya nyuma hapa Dar es Salaam tulipokuwa na mikate inayoitwa Siha iliyokuwa inatengenezwa na National Milling pale Pugu Road karibu na Tazara. Mikate hiyo ilikuwa ni mizuri ajabu, na wauzaji wa mitaani walikuwa wakiikata vipande vipande, na kila kipande kikiuzwa kwa bei yake kutokana na mfuko wa mlaji. Kipande kilichozoeleka sana kilijulikana kama nusu mkate. Kilijulikanaje darasa?
Nusu mkate.
Na kwa kuzoeleka huko, wakati shirika la usafiri jijini kwa jina maarufu la UDA lilipoleta mabasi aina ya Ikarus, mabasi hayo yakawa ya aina mbili. Aina ya kwanza ilikuwa ni ya yale marefu yenye trailer nyuma, yenye kipande nyuma, yaliyojulikana kama Ikarus kumbakumba. Darasa, yalijulikana kama
Ikarus kumbakumba.
haya. Aina ya pili ikawa ni ya yale mabasi mafupi ambayo Waswahili kwa kuenzi mkate wa Siha uliokuwa ukiuzwa vipande vipande, hilo basi fupi likabatizwa kwa jina la nusu mkate. Likaitwaje darasa?
Nusu mkate.
Hadithi njoo.
Utamkolea.
Utamkolea.
Niliwahi kushuhudia mimi mwenyewe siku moja nikiwa kituo kimoja maarufu kwa jina la Ems. Mwenzangu akaniambia tusipande hili kumba kumba, tusubiri nusu mkate. Sasa hapa mwana mama huyu Abigaili mwenye akili njema amekusanya chapchap mikate ya Siha ipatayo mingapi darasa?
200.
Ni kusema ikikatwa nusu mkate, kila askari wa Daudi katika wale 400,
Atapata nusu mkate.
na mkate wa Siha ulikuwa ni mkubwa bwana, utashiba kwa nusu mkate.
Ikarus.
Kisha mwanamama huyu akakusanya mikate aina nyingine, mikate ya tini, na jumla yake ni kusema wale watu 200 waliokuwa wamebeba shehena za huduma mbalimbali, kila mmoja wao angepata.
200. Mkate mmoja.
Habari gani kuhusu nyama ya wale kondoo watano iliyookwa vizuri na vile vipimo vitano vya bisi popcorn na vishada 100 vya zabibu? Nakwambia hiyo ilikuwa ni shehena kubwa kuliko ile ambayo Daudi alitarajia angelipata kutoka kwa Nabali, hata kama angemlipa mema kwa mema aliyomtendea. Hebu tuendelee na habari ya huyu mwanamama aitwaye Abigail. Fungu la 19.
Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata.
Akamwambiaje?
Ila hakumwambia mumewe Nabali.
Fungu la 20.
Ikawa alipokuwa amepanda punda wake
Nani huyo darasa?
Abigaili.
Aha, alipokuwa amepanda punda wake, msomaji.
na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta.
Aha. Fungu la 23.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, akafanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi.
Aha. Aha. Darasa, hadithi njoo.
Utamkolea.
Utamkolea.
Hapo sawa.
Fungu la 24.
Akamwangukia miguuni pake akasema,
Akasemaje? Fungu la 25.
Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Kwa maana aha, jina lake
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu wanao.
na upumbavu. Fungu la 26.
basi sasa aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi kwa mkono wako mwenyewe.
Aha. Naam. Naam.
Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali.
Ndugu unayenisikiliza, hapa Daudi amekuwa wa kuhubiriwa. Hapa Abigaili ananena kama nabii wa Mungu aliye hai. Kwa unabii huo anamwambia Daudi, Daudi, bwana wangu, mawazo yako wewe na jeshi lako lote yalikuwa ni shari.
Safari yako yote hii ilikuwa ni kuja kuniangamiza mimi na mume wangu Nabali na nyumba yetu yote kutokana na upumbavu wake. Sawa, hayo ni mawazo yako, lakini mawazo yako si mawazo ya Mungu, na njia zako Daudi si njia za Mungu. Na kwa kuwa unayo sifa ya kusikia kwa masikio ya kiroho, na kwa kuwa unayo sifa ya kuonywa, basi nina habari njema kwako. Kwanza ni kweli kwamba mume wangu kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Pili, ni kweli kwamba alikukosea na anastahili malipo ya matendo yake. Na ukumbuke bwana wangu ya kuwa Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tatu, kwa mavuno ya alichopanda mume wangu Nabali katika upumbavu wake, ni Mungu ndiye atakayemlipa, si wewe. Maana neno la Bwana Mungu wako Daudi linasema katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 32 mstari wa 35 kwamba kisasi ni changu mimi na kulipa. Au umelisahau hilo bwana wangu? Nne na mwisho, tamati. Kutokana na hayo yaliyo dhahiri, Bwana Mungu wa Israeli amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Huu ndio ujumbe wangu kwako bwana wangu. Unasemaje sasa? Mpendwa unayenisikiliza, mara nyingi nimesikia watu wakisema acha Mungu darasa
Aitwe Mungu.
Unajua ni nini kilitokea baada ya Abigaili kunena na Daudi? Daudi ingawa alikuwa njiani kwenda kutenda dhambi, alisikia nguvu moyoni mwake iliyomshukia kutokana na kukemewa kiaina na Abigaili huyu mwanamama. Na hapo akaurudisha upanga wake katika ara yake, akamshukuru Bwana Mungu wake na akamshukuru mwanamama huyo kwamba alikuwa amemsaidia asitende dhambi kubwa ambayo ingeliacha doa kubwa katika tabia yake, dhambi ambayo ingelimsumbua milele. Hebu usikie kile alichokisema kumwambia huyu mwanamama katika furaha yake. Fungu la 32.
Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Fungu la 33.
Na ibarikiwe busara yako.
Na ibarikiwe nini darasa?
Na ibarikiwe busara yako.
Na ubarikiwe wewe.
Wewe nani?
Wewe Abigaili.
Uliyefanya nini?
Uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
Na ni nani mtamkaji wa baraka hizi kwa Abigaili?
Daudi.
Wapendwa, tujifunze hili kwamba tunahitaji kuwa waangalifu, tuwe wenye kukesha kama isemavyo Biblia, ili miili yetu isiingie katika majaribu. Miili yetu ikisha kuingia katika majaribu na tukashindwa na majaribu hayo, ni kusema nasi kama Daudi tumeondoka kwenda kutenda dhambi. Na dhambi hizo zimeorodheshwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 19 hadi 21 kama matendo ya mwili, au kwa Kiswahili cha kisasa matendo ya kidunia. Nayo ni yapi, msomaji? 1, 2,
Uzinzi,
uasherati,
3, 4,
ufisadi,
kuabudu sanamu,
5, 6,
uchawi,
uadui,
7, 8,
ugomvi,
wivu,
9, 10,
hasira,
choyo,
11, 12,
mabishano,
mafarakano,
13, 14,
husda,
ulevi,
15, 16 na kuendelea.
ulafi,
na mambo mengine kama hayo.
Watu wanaotenda mambo hayo,
watu wanaotenda mambo hayo hawatakuwa na nafasi yao katika ufalme wa Mungu.
Sasa ili sisi tulioacha Mungu tusiende kutenda dhambi, mara nyingi Mungu hututumia Abigaili kwa namna tusiyotarajia, tukakutana naye njiani, na baada ya kusemezana nasi tunagairi. Aliyekuwa akienda kuzini au kufanya uasherati anagairi. Aliyekuwa anapanga ufisadi anagairi. Aliyekuwa anaabudu sanamu au aliyekuwa anakwenda kuroga au kugombana au kubishana au kupigana anagairi. Akikutana na Abigaili njiani, aliyekuwa anakwenda kulewa anagairi. Aliyekuwa anakwenda kuvuta sigara anagairi. Aliyekuwa anakwenda kutenda jambo lolote baya anagairi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuokoa kama Daudi alivyosaidiwa asiende kutenda dhambi.
Amina.
Sasa Abigaili wako wa leo ambaye Mungu anaweza kumtumia kwako akuzuie usitende dhambi ni yupi? Na huyo Abigaili huja kwako kwa staili ipi? Huja kwa njia ipi? Ama kwa hakika hili ndilo somo letu la leo. Fungua masikio yako mtu wa Mungu na uzingatie mafundisho haya kwa ajili ya wokovu wako. Kuna aina zipatazo takriban 8 za kina Abigaili. Abigaili wa kwanza maishani mwako ni ile kazi ya neema iliyo ndani ya moyo wako. Mwanadamu hana kinga yenye nguvu dhidi ya dhambi kuliko ile ya Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya moyo wake. Ulijue hilo. Biblia inasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu, kama moyo wa mtu huyo hautabaki na Roho Mtakatifu, basi pepo huyo huwatafuta wengine saba na kuja kumwingia mtu huyo, na hali ya mtu huyo huwa ni mbaya zaidi kuliko mwanzo. Kwa hili basi, ujumbe ni kwamba ili mwanadamu asiruhusu mwili wake kukaliwa na kutawaliwa na roho chafu imsababishayo aondoke kwenda kutenda dhambi, ni sharti mwili wake ukaliwe na Roho Mtakatifu. Ukaliwe na nani darasa?
Ukaliwe na Roho Mtakatifu.
Roho huyo akikaribishwa ndani yako, huyo ndiye Abigaili wako wa kukuambia kila mara, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, iwe ni alfajiri, iwe ni usiku wa manane, kwamba usitende dhambi. Haleluya darasa.
Amen.
Kwa hiyo Kama wewe ni Mkristo, tambua kwamba tayari Mungu amekwisha kuletea Abigaili ndani yako ili akuzuie usiende kutenda dhambi. Shida ni pale wewe usipomtambua au pale unaposikia sauti yake tulivu tena ya upole, lakini ukaipuuza, ukamzimisha roho huyo. Hapo ni lazima utatenda dhambi, na mshahara wake ni nini darasa?
Ni mauti.
Katika lile ziwa
Ziwa la moto na kiberiti, Jehanamu.
liwakalo liitwalo Ulijua ili mtu wa Mungu kwamba neema ya Mungu ndiyo kiua sumu, yani dawa ya kuondoa sumu mwilini, sumu aliyoileta Ibilisi kwa lengo la kukuua kupitia utenda dhambi wako. Lizingatie hilo. Twende kwa Abigaili wa pili. Abigaili wa ngapi darasa?
Wa pili.
Sambamba na neema ambayo ndiyo kiua sumu, Abigaili wa pili ambaye Mungu yuwaweza kukuletea maishani mwako ni elimu ya awali unayoipata kabla hujawa mtu mzima. Darasa, Abigaili wa pili ni nani?
Ni elimu ya awali kabla hujawa mtu mzima.
Unayoipata lini? Ukanisikilize mtu wa Mungu. Kuna watu ambao hawajaijua na kuitenda dhambi ambayo wengine wameitenda na wanajuta kwa kuitenda. Hawa ambao hawajaitenda na pengine hawataitenda milele zote ni kwa kuwa huko mwanzoni, huko lini darasa?
Huko mwanzoni
walifundishwa elimu mapema, ama shuleni, ama kanisani, ama nyumbani, kwamba usiibe, usiseme uongo, ikumbuke na uitakase sabato ya Bwana Mungu wako ya siku ya saba, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, usitamani kitu chochote cha jirani yako na kadhalika. Walifundishwa. Kwa watu wa jinsi hiyo, kila jaribu likiwafuata tayari elimu waliokuwa nayo awali inageuka na kuwa Abigaili wa saa hiyo na kuwazuia wasitende dhambi. Sawa sawa darasa?
Ndiyo.
Twende Abigaili wa tatu. Abigaili wa tatu ni yule ushirika anaokuwa nao mtu na Wakristo wenzake. Abigaili wa tatu ni yupi darasa?
Ni ushirika anaokuwa nao mtu.
Hebu semeni kwa nguvu mpaka Kariakoo na Buguruni wasikie. Abigaili wa tatu ni yupi darasa?
Ni ushirika anaokuwa nao mtu.
Ushirika na nani?
Na Wakristo wenzake.
Ah, msibague. Kama ni Muislamu je?
Na Waislamu wenzake.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na wenzako kanisani, unapokuwa na wenzako msikitini, unapofanya kazi na Wakristo wenzako, unapofanya kazi na Waislamu wenzako, unapojumuika na Wakristo wenzako, unapojumuika na Waislamu wenzako katika huduma mbalimbali za kijamii, na unaposhirikiana nao katika kujifunza Biblia au ni Qur'ani, utambue kwamba huyo ni Abigaili Mungu amemleta kwako akuzuie usitende dhambi.
Amen.
Mpendwa unayenisikiliza, hebu hili nalo niliseme. Ikitokea kwamba umepata kazi yenye ujira mkubwa mara 10 kuliko ule uliokuwa unaupata ulipokuwa na ushirikiano wa karibu na Wakristo au na Waislamu wenzako, na kwa kazi hiyo mpya yenye pochi kubwa ikakulazimu kwenda mahali ambapo uhusiano huo hautaupata tena, ni heri kwako uchague kubaki na mshahara kidogo utakao kuwezesha usitende dhambi kuliko mshahara mkubwa utakao kukosesha Abigaili wa kukuzuia usitende dhambi. Mara nyingi Mungu amewatumia waumini katika ushirikiano wao kuwasaidia washiriki wenzao kwenye barabara iendayo mbinguni na hivyo kuwazuia wasitende dhambi, huyo akiwa ndiye Abigaili kwao. Haleluya darasa.
Amen.
Twende kwa Abigaili wa nne. Abigaili wa nne huwa ni nafasi anayotupa Mungu katika jamii ili nafasi hiyo itumike kutuzuia tusitende dhambi. Twende polepole. Nimesema Abigaili wa nne ni yupi?
Ni nafasi anayotupa Mungu katika jamii nafasi hiyo itumike kutuzuia tusitende dhambi.
ili Semeni mpaka Kibaha nao wasikie.
Ni nafasi anayotupa Mungu katika jamii
ili nafasi hiyo itumike Kutuzuia tusitende dhambi.
kufanya nini? Naam, mpendwa unayenisikiliza, kuna watu wengi sana katika jamii ambao wamekuwa maskini muda wote. Wamefanya kila jitihada wawe matajiri, lakini wapi? Wamesikia kwamba siku hizi kuna makanisa yanayoombea watu wawe matajiri wakidai hiyo ni ahadi ya Mungu, na hivyo maskini hao nao huenda huko huko wakidai haki hiyo. Na kweli wamekuwa wakienda, wengine waziwazi, wengine kisirisiri. Na walipokwenda wakaombewa, kwa jina la Yesu na ukemea umaskini wa mama huyu, kwa jina la Yesu na ukemea umaskini wa baba huyu, kwa jina la Yesu na yakemea mapepo yote ya umaskini, yamwachie mama huyu, yamwachie baba huyu, kwa jina la Yesu naamuru na kudai baraka za utajiri zikuijie we baba, zikuijie na we mama, ukawe milionea, ukawe bilionea, mpaka watu wakushangae. Kwa jina la Yesu pokea muujiza wako, pokea, pokea, pokea. Ha. Nakwambia msikilizaji, ndipo utasikia baadhi ya waombaji wakinena kwa lugha wasioijua wala asiyoijua anayeombewa, na ndipo utamsikia au kumwona anayeombewa naye amepagawa huku akishangilia kwa haleluya, haleluya, haleluya. Nini kitatokea? Nakwambia msikilizaji, baada ya maombi yote hayo, Na nguvu zote alizozitumia mwombaji na tarajio alilokuwa nalo mwombewaji, hutaona huyu maskini akibadilika na kuwa tajiri. Mara nyingine hali yake ya umaskini hubadilika na kuwa mbaya zaidi hadi hapo atakapoachana na maombi ya jinsi hiyo. Ndipo amani na hali ya kuridhika kwa kile Mungu alichompa vinapomwijia kama mbaraka wa pekee, lakini si utajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kuufanya umaskini wa mtu huyu kuwa ndiye Abigaili wake wa kumzuia asijatenda dhambi ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Haleluya darasa.
Amen.
Na dhambi nyingine aepushwayo maskini huyu ni dhambi ya kiburi cha kuwadharau maskini wenzake na kujikweza kwa matajiri. Ndiyo maana hata methali ya wahenga ikatuambia, maskini akipata, darasa malizieni,
Matako hulia mbwata.
Nini?
Matako hulia mbwata.
Ni jambo jema hilo?
Hapana.
Ni wangapi basi miongoni mwetu Wakristo tunaotambua kwamba hali tulizo nazo katika jamii Mungu yuwaweza kuzitumia kama Abigaili wa leo kutuzuia tusitende dhambi? Twende kwa Abigaili wa tano. Abigaili wa ngapi darasa?
Wa tano.
Abigaili wa tano ni madhaifu ya kimwili tuwezayo kuyapata kwa amri ya Mungu ili yatuzuie tusitende dhambi. Nimesemaje darasa? Abigaili wa tano
ni madhaifu ya kimwili tuwezayo kuyapata kwa amri ya Mungu
Aha,
ili yatuzuie tusitende dhambi.
Haya, ukanisikilize. Miongoni mwetu kuna watu ambao amezaliwa akiwa kilema. Amezaliwa
akiwa kilema.
Wengine ni kilema cha mguu, wengine jicho, wengine masikio na kadhalika. Mtakumbuka wale mnaosoma Biblia kwamba siku moja Yesu aliulizwa, je, ni nani alitenda dhambi hata kwa mtu huyu azaliwe kipofu? Je, ni yeye mwenyewe au ni wazazi wake? Yesu akajibu akisema hivi katika Yohana 9 mstari wa 3. Msomaji?
Yesu akajibu.
Akajibu kwa kusemaje?
Huyu hakutenda dhambi.
Darasa, huyu
Huyu hakutenda dhambi.
Wala msomaji?
Wala wazazi wake, kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
bali Unaona? Mungu mwenyewe alimuumba mtu huyu akiwa kipofu. Na wala Yesu hakusema kuwa mtu huyu alikuwa na mapepo ya ulemavu. Hapana. Mpendwa, kwamba mtu ni kilema au ana udhaifu wa namna fulani, ujue huyo anaweza kuwa ni Abigaili aliyetumwa kwa mtu huyo na Mungu ili Abigaili huyo amzuie asitende dhambi. Mimi mwenyewe kama mwinjilisti nimewahi kuwasikia watu wengi wenye ulemavu wakimtukuza Mungu wakisema, namshukuru Mungu kwa kunifanya hivi nilivyo mwinjilisti. Vinginevyo kama nisingekuwa kiwete, kama nisingekuwa kilema, ningetenda dhambi nyingi sana. Hapo ni kusema nini? Ni kusema wanautambua ulemavu wao kama Abigaili wa maisha yao awazuiaye kutenda dhambi. Twende kwa Abigaili wa sita. Abigaili wa sita ni maradhi ya kimwili tuwezayo kuyapata na kupitia kwake yakatuzuia tusitende dhambi. Darasa, rudieni. Abigaili wa sita
ni maradhi ya kimwili tuwezayo kuyapata yakatuzuia tusitende dhambi.
na kupitia kwa maradhi hayo Ni mara ngapi tumewasikia wagonjwa wakisema, hata sielewi ni kwa nini ugonjwa huu umekuja kwangu. Wengine wanapona, lakini mimi siponi. Mpendwa unayenisikiliza, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba baadhi ya magonjwa hutujia na kutulazimisha tuwe wa vitandani ili mradi tu mawazo yetu na miili yetu isitangetange huko nje kwenda kutenda dhambi, na badala yake ibakie ndani ya nyumba au mahospitalini ili kujifunza kuwa chini ya Mungu baada ya kutangatanga kwetu kwingi tulipokuwa wazima. Kwa Mungu, mara nyingine magonjwa hayo hutuijia kama Abigail ili atuzuie tusitende dhambi. Twende kwa Abigail wa saba. Abigail wa ngapi darasa?
Wa saba.
Abigail wa saba ni majaliwa ya Mungu ayapatayo mtu bila yeye kuyatarajia. Nimesema Abigail wa saba ni yupi?
Ni majaliwa ya Mungu.
Kigoma na Tabora hujasikia? Hebu semeni mpaka kule Kyela na kule Nyamongo Tarime wasikie. Abigail wa saba ni yupi?
Ni majaliwa ya Mungu.
Yapi?
Ayapatayo mtu bila yeye kutarajia.
Nimewahi kusikia kisa cha mchungaji mmoja ambaye usiku mmoja roho yake ilimtuma kwenda kumtembelea jirani yake saa 6 za usiku. Saa ngapi darasa?
Saa 6 za usiku.
Je, ni nyakati nzuri hizo kumtembelea jirani?
Hapana.
Kulikoni basi? Mchungaji alipofika kwenye nyumba ya jirani huyo, akakuta taa inawaka saa 6 za usiku. Akabisha, hodi, hakuna jibu. Hodi, kimya. Hodi hapa, kimya. Gonga mlango, hakuna jibu. Hakuna jibu. Gonga tena. Baada ya gonga nyingi, ndipo yule jirani akaja akamfungulia yule mchungaji. Jirani akauliza, mchungaji, unafuata nini usiku huu kwangu? Hey, mchungaji akajibu akasema, Bwana amenituma kwako, lakini sijui ni kwa nini amenituma. Ha! Yule jirani akasema, haya, karibu, panda nami kwenye chumba cha juu. Wakapanda. Akasema, nafikiri naweza kukwambia ni kwa nini umekuja kwangu saa hii mbaya. Aha. Walipopanda pale juu, huyu jirani kumbe alikuwa amefunga kamba kubwa ambayo alikuwa aitumia kujinyonga, lakini akagairi aliposikia hodi zimezidi. Ninasema nini hapa, mtu wa Mungu?
Ni kwamba Mungu yuwaweza kuwapelekea Abigaili watu wanaotaka kujidhulumu maisha yao, au watu wanaotaka kutenda dhambi iwayo yote, wakiamini kwamba kwa kufanya kitendo wanachopanga Mungu atakuwa amekubaliana na mawazo yao.
Kweli kabisa.
Abigaili wa nane. Abigaili wa nane ni ujumbe wa neno la Mungu umwendeao mtu na kuichoma nafsi yake. Ni Abigaili wangapi huyo darasa?
Abigaili wa nane.
Naye ni yupi?
Ni ujumbe wa neno la Mungu Umwendeao mtu na kuichoma nafsi yake.
ufanyao nini? Nisikilizeni. Mara nyingi ninapoleta somo maalum masikioni mwenu, wapo watu wengi sana wanaoniletea ujumbe mfupi kwa simu na wengine kunipigia simu moja kwa moja wakisema, "Mwinjilisti, Bwana akubariki sana. Asante kwa somo lako zuri. Ujumbe wa leo umenigusa sana moyoni mwangu. Kwa kweli mwinjilisti, nilikuwa nimekusudia kufanya jambo fulani baya juu ya mtu fulani, lakini leo ujumbe wako umeniongoa, sitafanya hilo tena. Kwa kweli Mungu amekuleta kutusaidia wengi tusitende dhambi." Nini kimetokea? Ni kwamba Mungu ameutumia ujumbe alionipa kama Abigaili kwako wewe, ili ujumbe huo ukuzuie wewe usitende dhambi. Haleluya darasa.
Amen.
Hebu basi hili liwe ombi la kila mmoja wenu, kumsihi Mungu akupe hekima ya kuwatambua akina Abigaili wanaotumwa maishani mwako ili kukuzuia usitende dhambi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, na kuomba utulinde waja wako tusiwe na mawazo mabaya ya kwenda kutenda dhambi. Tusijidanganye kwamba kwa kuwa tu watumishi wako au kwa kuwa tunaitwa Wakristo hatutahesabiwa hatia kwa uovu wetu. Bwana, kama ulivyomjalia mtumishi wako Daudi kutambua kwamba ni wewe uliyemtuma Abigaili kwake ili amzuie asitende dhambi, vivyo hivyo nasi twakusihi utuwezeshe kuwapokea na kuwakubali akina Abigaili wa leo kama tulivyowasikia jinsi ulivyotufundisha. Kazi iliyosalia kuhusiana na somo la leo, Mungu wangu, ni ya Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu wako. Tubariki kila mmoja wetu, ukituondolea matatizo na shida mbalimbali zinazotuzonga katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho. Ikiwa ni mapenzi yako, tuandae tena kwa somo jingine. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuombea watu wako. Amen.
Amen.